Tabora, karibu Toronto. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tabora Kitwala Eric Komanya ambaye anakabiliwa na kesi ya madai ya fidia ya shilingi milioni 140 amelazimika kuita askari wa jeshi la polisi akikwepa kamera za waandishi wa habari akiwa chumba cha mahakama ya wilaya ya Tabora kwa zaidi ya masaa mawili. Katika kesi hii mdai Alex Ntonge kupitia kwa wakili wake Kevin Kayaga aliiambia mahakama kuwa anatarajia kuleta mashahidi wasiopungua saba, huku Komanya akiwakilishwa na wakili Justin Sikoni akidai kuleta mashahidi sita wa utetezi. Mara baada ya mahakama kuahirisha shauri hili, Komanya alishindwa kutoka nje ya chumba cha mahakama kwa zaidi ya masaa mawili akikwepa kupigwa picha na waandishi wa habari waliokuwepo kufuatilia mwenendo wa kesi hii. Komanya ambaye alifika mahakamani hapa majira ya saa 2 na dakika 56 asubuhi kwa mujibu wa sheria, alitumia haki yake ya kimsingi kama raia kwa kuomba ulinzi kutoka jeshi la polisi, na ndipo alipotoka ndani kwa kasi na kuingia ndani ya gari na kuondoka. Inadaiwa kuwa Kitwala Eric Komanya ambaye wakati huo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Tabora akiwa ameambatana na askari wa jeshi la polisi Januari 5 mwaka 2021 walifika nyumbani kwa Alex Ntonge na kumdhalilisha. Shauri hili linaonekana kuwa na mvuto wa aina yake kutokana na baadhi ya wananchi wa manispaa ya Tabora kufika mahakamani hapa kusikiliza hatima ya kesi hii.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.